Baada ya sisi kutoa notice ya siku 28, kampuni ya Fastjet, kama nilivyosema, mamlaka ya usafiri wa anga ilikuwa inaidai bilioni 1.1, kwa maana ya milioni 760 za Kitanzania na dola 210,000 fedha za dola. Baada ya kutoa notice ya siku 28, kampuni ya Fastjet wakalipa pesa zote milioni 760 kwa mamlaka ya usafiri wa anga na wakalipa dola 54,000 kwa zile pesa za dola. Kwa hiyo mamlaka ya usafiri wa anga bado inawadai dola 1,056. Lakini sasa kwa sababu wao wanafanya kazi na vyombo vya habari, baada ya kulipa wakaenda kwenye vyombo vya habari wakasema tumelipa hela zote, kwa hiyo sasa tuachiwe. Na mlinipigia waandishi wa habari nikasema tutazungumza. Sasa ukweli ni huo, ukweli walilipa zote milioni 760 na dola 54,000 kwa jumla. Lakini bado wanadaiwa na mamlaka ya usafiri wa anga kiasi cha dola 1,056. Lakini bado wanadaiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege bilioni 2.1. Bado wanadaiwa na Swissport bilioni 2.1. Bado wanadaiwa na EACO kule Mwanza bilioni 1.1. Bado wanadaiwa na Kadco milioni 286. Na nimesema kwa mujibu wa sheria ni lazima ulipe hayo madeni yote. Kwa hiyo hayo nisema hilo baada ya mkutano ule walilipa hizo. Lakini pia tukasikia kupitia vyombo vya habari kwamba wanaleta Boeing 737-500 ambayo ndio chanzo cha statement ile ya BBC na kwa nini leo nataka kutoa ufafanuzi. Tulisikia kwenye vyombo vya habari wataleta ndege hiyo siku ya Jumamosi, kwa maana ilikuwa inakuwa tarehe 22 sasa. Maana tulifanya press conference tarehe 17. Kwa hiyo nyinyi wanahabari humu mna weledi sana, wengi sana wana weledi humu, wakanipigia mimi simu. Wakamwambia sisi tumesikia analeta ndege Jumamosi. Je, nyie mamlaka ya usafiri wa anga mmeshapata maombi yoyote, mna taarifa zozote? Nikajibu siku ile ilikuwa Ijumaa, nikasema mimi sina taarifa zozote, nimesikia tu kwenye vyombo vya habari. Inawezekana wengi wenu mnajua taratibu za kuleta ndege. Kwa hiyo Jumamosi ilifika, sisi hatukupata maombi yoyote, na Jumapili, na nadhani pengine yule mwandishi wa BBC ikawa ndio sababu. Kwa sababu kwa wale ambao walisikiliza, ameuliza vizuri tu swali lake kwamba ulituambia kwamba siku ya Jumamosi utaleta ndege ya Boeing 737-500, sasa ndege hiyo imekuja. Na yeye akasema haijaja, na tena zilikuwa mbili, haijaja kwa sababu mimi nimenyimwa vibali na mamlaka ya usafiri wa anga. Mimi nawaambia Watanzania na umma na waandishi wa habari wote, sio kweli, sio kweli. Isipokuwa tarehe 24 mwezi wa 12, siku moja kabla ya Christmas, mnamo saa 9 mchana tumepokea email kutoka kampuni ya Fastjet ikiomba kuleta ndege. Ndege mojawapo ndio ile ile tuliyoikataa. Ile ile tuliyoikataa tulioground, wanaomba kwa sababu iliondoka. Wanaomba kuileta hiyo ndege na nyingine zote zenye usajili wa kigeni, usajili wa Afrika Kusini. Wameleta maombi hayo. Kwa hiyo kesho yake ni Christmas, imefuatia Boxing Day, ndio imetokea zile habari. Leo tuko kazini. Mamlaka ya usafiri wa anga inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutafanyia kazi maombi yale na tutatoa majibu. Kwa hiyo ndio ukweli, maombi ya kuleta ndege hizo yamekuja tarehe 24 mwezi wa 12 ambayo ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo maelezo kwamba sisi ndio tulikataa hiyo ndege sio sahihi, sio kweli. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 24 wametuletea andiko la biashara, sio Tulisema lazima tupate andiko ambalo litaonyesha uwezo wako wa kifedha wewe ukoje, kwa sababu ni hitajio la kisheria kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia regulations za udhibiti uchumi kifungu cha 25(1) kimeainisha vizuri tu, lete andiko hilo ambalo litaonyesha kama kuna mabadiliko hayo, litaonyesha mnyumbuliko wa fedha na mtiririko wa fedha kwenye miezi 12 ijayo. Tunasema cash flow yako miezi 12 ijayo na namna utakavyoweza kumudu majukumu yako. Kwa hiyo imekuja tarehe 24 mwezi wa 12, kwa maana siku mbili kabla ya Christmas, wataalamu wamelifanyia kazi. Lakini pia tulisema wateue accountable manager, kwamba accountable manager hayupo. Accountable manager nimemweleza sifa zake tu, mtu mwenye uelewa wa operesheni za ndege na mambo ya matengenezo ya ndege, awe anaijua ndege na taratibu zilizoainishwa kwenye sheria kuhusiana na mambo ya operesheni na matengenezo ya ndege. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 12, kwa maana siku moja kabla ya Christmas na Boxing Day, tumeletewa barua kutoka kwa mwenyekiti mtendaji wa Fastjet, na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Fastjet ni Bwana Lawrence Masha. Ametuletea barua. Sasa Fastjet kwenye barua yake hiyo amemteua Lawrence Masha kuwa accountable manager. Hapa sisi tunasema ukweli. Kwa hiyo mwenyekiti mtendaji wa Fastjet Bwana Lawrence Masha ametuletea barua tarehe 24 akimteua Lawrence Masha kuwa accountable manager wa Fastjet na amesaini.